Kwa wiki kadhaa sasa, wanakijiji wa Kiahuria katika eneo bunge la Juja kaunti ya Kiambu wamekuwa wakiishi na matumaini makubwa.
Kisa ni kuwa wakazi hao ambao wamekuwa wakitegemea uchimbaji wa migodi na kilimo wamepata maji yanayofanana na mafuta.
Sasa wanasubiri kuona walichoona kama ni chenye thamani ya kuinua maisha yao. Mwanahabari wetu Kaltun Jama amekuwa katika eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Ni safari iliyotuchukua muda wa saa moja kutoka jiji la Nairobi hadi katika kijiji hiki cha Kiahuria, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu. Kwa majuma kadhaa wenyeji wamejawa na shauku kuhusiana na majimaji yanayotiririka hapa timboni. Hawajui ni mafuta au nini hasa, kwani harufu iliyoko inawania na ya mafuta kama ya dizeli.
Nimeishi Kiahuria miaka 22 na hii maneno inakuja hapa sijawahi sikia. Hii ni mara yangu ya kwanza, hata nimekuja kikao ya leo ndio nione, kwa maana nimekuja na wazee.
Hali ngumu ya kimaisha inafanya wenyeji kuwa na matumaini tofauti, huku wakikusanyika hapa mara kwa mara.
Wazazi wa wale wako hapa wengi walikuwa wanafanya kazi hapa kwa mashamba, ni maskini, hawakusomesha vijana, na ndio naona vijana wengi hapa wetu wanafanya kazi ya kibarua hapa Kwale. Kwa hivyo sasa ikipatikana ni kitu ambayo inaweza kufaidi pia sisi tufikiriwe, vijana wapate kazi.
Ikipatikana tunaweza furahi sana, lakini uwezo ya kusaidiwa serikali inalemea kidogo.
Je, kumevumbuliwa mafuta kijijini au ni eneo ambalo mafuta yalihifadhiwa kwa ajili ya matumizi baadaye?
Tukiangalia kwa hii chupa tunaona mafuta na maji imegawanyikana. Kwa hivyo mi naweza sema hii ni miujiza.
Ingawa wenyeji bado hawaamini macho yao kuhusu kilichotokea timboni, baadhi wanatumai kuwa maisha yao yatabadilika kuwa mazuri. Hata hivyo, matumaini hayo yatategemea matokeo ya uchunguzi utakaofanywa na wanajiolojia. Kaltun Jama, NTV.